Nimeongea na Monzinzi, si ndio? Akaniambia mi kikweli natamani kuona, unajua mashabiki wanapenda wachezaji wazuri. Ndio maana Bernard Morrison alipokuja hapa nchini Tanzania alivyofanya yale manjonjo yake mpaka kesho. Yaani pamoja na kesi ipo leo, lakini Morrison kila ukimwangalia, pamoja na tishio kwamba labda timu inaweza kunyang'anywa point sijui nani, lakini watu ukimwangalia Morrison, ya jamani, Morrison ameshushwa.
Mambo ya kumlilia Saido haya.
Natamani nimuone mchezaji wa kibongo ambaye anaweza kufanya hiyo kitu. Ajibu alianza kukipata hicho kitu, sio? Alianza kupendwa.
Ufalme.
Alianza kuchukua ufalme fulani mama.
Ah, miguu ya Pele sio?
Yeah, of course unataka burudani unajua, lakini pia na uwezo ambao unasaidia timu. Natamani kuona Miquissone anaimbwa sawa, lakini nimuone Bongo tuna Miquissone yupi. Nafurahishwa kuona Jonas Mkude ambaye mpaka leo akizungumzwa, ingawa naona kama kuna vitu fulani ambavyo nafikiri vinasababisha nje ya uwanja yeye, lakini ni mchezaji ambaye ulikuwa ukimzungumza anazungumzika kwa sababu amekuwa na consistency, yani ana kiwango bora cha mwendelezo kwa muda mrefu. Sawa. Mashabiki wanampenda kabisa, unazungumza wanamuita mpaka ukafikia kumpa jina la mtoto pendwa.
Picha linaanza kwanza, yule anaitwa Mkude Simba.
Mkude
Yaani jina la klabu
Mpe, hebu mwagie sifa Mkude hapo chap chap kaje W. Twende Mkude.
Yes, anaitwa Jonas Gerard Mkude.
Ndio.
Ametoka Simba kwa muda mrefu akiwa na umri mdogo. Sasa amecheza kwa muda mrefu kwa kiwango kizuri.
Ndio.
Wamemshiba mashabiki.
Ala.
Wakamwona huyu ndo nembo ya timu yetu.
Ala.
Kwa hiyo ile jina la Jonas Gerard Mkude, haya mawili wamefuta.
Ala.
Jonas Gerard. Wameamua tukuite Mkude, ndio ile rahisi kwenye jezi yako. Huku mbele mzazi wako awe Simba. Kwa hiyo ni Mkude Simba. Yaani tumekupenda kiasi kwamba yani wewe tumekufanisha na klabu yetu. Kwa hiyo yule bwana ndio maana sasa hivi anamuita Mkude Simba.
Okay.